Mikoi Kisugu analiongoza ili zoezi kwa baadhi ya maeneo haya ya katikati ya mji wa Dar es Salaam. Huyu hapa ipo hali hapa inaendelea kupata huduma ya kuwekwa ili bango, Mikoi Kisugu akiwa analisimamia kwa uzuri kabisa. Tupate mawili matatu kutoka kwake. Wanachokifurahia hasa ni nini, lakini pia na mawili matatu kuelekea robo fainali yao ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema.
Mabango yanaendelea ukiwa kama miongoni mwa wasimamizi kwa area hii ya Kariakoo. Kilichowafurahisha hasa ni nini?
Mimi nafikiri kwamba hili bango lenyewe linaweza kujibu. Moja kilichofurahisha ni msimamo ambao kundi ambalo lilikuwa katika mtani wetu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunawafahamisha wale ambao hawana simu, wale ambao ni wavivu wa kusoma magazeti na vyombo vya habari. Kwa hiyo tutawafahamisha kupitia magari yetu kwamba ukiangalia gari unaona msimamo wa klabu bingwa barani Afrika kwamba Yanga anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na hili zoezi, tukiendelea kumuunga mkono msemaji wetu, na nafikiri ujumbe umeonekana pale. Ubaya ubwela, tumefurahi, hawajafuzu.
Hivi furaha kubwa ambayo uko nayo wewe kufuzu robo fainali ama mtani wako kutofuzu, ukisema uzigawanye kwa asilimia?
Kuto kufuzu mtani nafikiri ndio limekuwa jambo jema sana. Na ni jambo ambalo la kufurahisha. Sio kwangu mimi, kwa wana Simba wote. Na ndio maana tumeamua kuchapisha mabango haya. Na moja furaha yetu kwenda kuthibitisha ugumu haya mashindano. Kwa sababu wao mashindano haya walizania ni mashindano mepesi. Wakatafuta majina wakatupa sisi majina nani? Ya mwaka robo. Wao wameshindwa kufika katika hiyo hatua ambayo sisi tumefanyaje? Tumefika. Na ndio maana tukawapa ujumbe. Tumefurahi hamjafuzu.
Na kufuzu kwenu kawaida sio sherehe kubwa sana kwenu, ndio maana mnatenga furaha yenu kufurahi kwa wao kutofuzu.
Sisi kilichotufurahisha zaidi wao kuto kufuzu. Sisi swala la kufuzu kwetu limekuwa jambo la kawaida. Katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni mara ya 7 mfululizo tunakwenda katika hatua ya robo finali. Champion League mara 5, shirikisho mara 2. Maana yake tumekwenda mara 7. Sisi swala la kufuzu kwetu ni kawaida. Na ndio maana watani wetu Dar es Salaam Young Africans baada ya kujua kwamba sisi ni kawaida, wakatupa jina wakatuita sisi mwaka robo, kwa sababu wanajua kwamba maisha ya Simba kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika ni robo finali. Ila niwaambie watani, mwaka huu target yetu kuhakikisha kwamba tunacheza nusu finali, tunakwenda finali ya shirikisho barani Afrika. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza na mipango iliyokuwepo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mmedhamiria.
Yes. Tumedhamiria, nia tunayo na nguvu tunayo. Unajua siku zote ukitaka kupima na ukitaka kujua kwamba Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa, andaa chakula nyumbani kwako, alafu kigawe kwa namna mbili, waeke vijana wenye umri mdogo na wape wazee wenye washazeeka. Maana yake vijana wenye umri mdogo wana kazi kubwa watakayofanya kwenye kula kuliko ni nani? Wazee. Sisi tuna vijana ambao soka la sasa linawahitaji. Sisi tuna vijana ambao wenye umri akina Teba wanahitajika. Sisi tuna wachezaji wenye umri mdogo akina Fernandes Debora wanahitajika. Huwezi ukategemea wazee wenye umri ambao umekwenda. Kuna baadhi yao sisi tulikaa nao zaidi ya miaka 3 4, wameshindwa kutupeleka nusu au katika mashindano ya klabu bingwa au ya shirikisho. Sisi tunawaacha, alafu wewe unawachukua unategemea kupeleka nusu finali. It's not fair, huwezi kufika. Sisi baada ya kugundua tutafikaje nusu finali, na ndio maana tumechukua vijana wadogo. Leo wao wenyewe wakasema waachieni Simba wanajenga nini? Timu. Sisi tunakubali tunajenga timu, lakini ujenzi wetu unaendelea na mafanikio ndani yake.
Kwa mnajenga huku mnapata kitu.
Tunajenga huku tunapata mafanikio. Lakini jana nilikaa na mtani wangu mmoja ananiuliza, hivi Kisugu, ni kweli mnajenga timu au mnatudanganya? Nikamwambia ajibu lipo, lakini kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Akasema mbona ninaona kwamba Simba na mabadiliko makubwa kuliko sisi. Nikamwambia sisi tunajenga timu, yule bwana akaita ubishani mkubwa. Sasa hivi wao washakuwa wanabishana, wanasema Simba hawajengi timu, Simba yao timu yao imefanyaje? Imekamilika. Jibu tunawaambia Simba haijakamilika, Simba ndio kwa tunaijenga.
Bado kabisa.
Kabisa.
Ikijengeka itakuwaje?
Watajua wenyewe kutema au kumungunya.
Ni kama mnatamba sana, mnaongoza ligi lakini pia mmemaliza group stage mkiwa kinara wa kundi. Kwa namna gani nawapa amani ya moyo pengine kuona msimu huu unaweza kwenda kuwa nizamu yenu wana Simba hapa ndani na nje ya mipaka?
Moja kuwepo pale kuongoza kundi si kwa bahati mbaya. Katika lile kundi sisi ni majaanti. Ila kwa sababu ya siasa ya mpira kwenye nchi, baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari hawakutaka kutujua sisi ni majanti kwenye lile kundi.
Hawakusema
Wakati utaratibu unapangwa, sisi tulikuwa kwenye poti 1. Maana yake kwenye poti 1 wanaingia majanti wanne. Unapokwenda kugawa kwenye makundi, maana yake katika makundi manne kila kundi kuna janti moja anafanyaje? Anakwenda. Katika kundi letu sisi ndio tulikuwa majanti wa lile kundi. Maana yake Dar es Salaam Young Africans pamoja na wachambuzi wangetupa hiyo heshima. Wangejua kabisa kwamba sisi tuna haki ya kwenda kuongoza lile kundi. Kwa hiyo sisi lile kundi hatukuongoza kwa bahati mbaya, ni haki yetu ya msingi kuongoza kwa sababu sisi ni majanti wa football katika lile kundi.
na wala haijawashangaza. Kawaida.
Wala sisi hatutushangaza kawaida. Ningeshtuka sana Simba angekosa kuongoza katika lile kundi. Kama tuliweza kuongoza kundi ikiwa klabu ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika Al Ahly, sisi tuliongoza kundi, tutashindwa kuongoza kundi leo kuna hawa nani Constantine? Tutashindwa kuongoza kundi kuna Bravo. Hebu kuweni na heshima basi hata kidogo na sisi. Sisi ni wasaba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na shahidi Ally Kamwe, nendeni mkamuulize, kasema juzi. Tunawapita Simba tunawashusha katika saba, sisi tunapanda tano. Maana yake ubora wetu sisi katika saba anajua.
Sasa hivi wa sita
Sasa hivi wa sita, sasa hivi Dar es Salaam Young Africans anasema soibangu yule.
anakukumbusha.
Sasa hivi wamekuwa na akili, wameanza kupata, wanajua ubora ule.
Kuna mjadala huu umeibuka baada ya kocha wa Young Africans kutolewa kwenye hatua ya kushindwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Akazungumzia juu ya ushindani wa ligi yetu na ndio maana imekuwa ngumu wao kufuzu dhidi ya timu kutoka ukanda wa kaskazini. Kazungumzia ushindani wa ligi yetu si mkubwa sana, akitaja kama sababu.
Waswahili wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kabla sijaingia ndani kufanya research ya hili jambo wala kulizungumzia, inatakiwa yule kocha wa Yanga Saidi yule, yeye sijui nani, lakini yule mimi namuita Saidi, atuambie Jumamosi amecheza Dar es Salaam Young Africans, Jumapili amecheza Simba Sports. Timu aliocheza nayo Simba Yanga Jumamosi ni Waarabu, wametoka Algeria. Timu anayocheza nayo Simba Jumapili ni Waarabu, wametoka Algeria. Anatoa sababu kwa sababu Yanga wamefungwa ligi dhaifu. Vipi Simba wameshinda kwenye ligi ambayo si dhaifu? Kwa hiyo waambie ukweli, dhaifu ni Yanga, dhaifu sio ligi. Dhaifu ni Yanga na aliyokutana nao ndio dhaifu, sio ligi. Maana yake anaongoza ligi ya Algeria, amefungwa na Simba Sports kutoka Tanzania ambayo kocha wa Yanga anaitwa Saidi. Sijui injinia kapata wapi Saidi mzungu. Hivi kweli kuna Saidi mzungu duniani?
Kwa shida sio ushindani ama ubora wa ligi
Shida yeye yawezekana nakutana na timu dhaifu. Na hili inawezekana kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya mechi beki kapigiwa mpira anausindikiza, unafikiri labda anaingia ndani kwenda kulala
kwenye hii ligi yetu.
kwenye ligi yetu. Na ndio maana yule mchezaji aliosindikiza mpira walitaka kumsajili. Kocha anamaliza mpira anasema yule sio mchezaji, msimsajili. Wewe unajua hilo? Kodi hiyo. Hiyo kodi chukua.
Niondoke nayo.
Hey. Walitaka kumsajili. Kwa hiyo udhaifu uliokuwepo, yawezekana Yanga dhaifu wanakutana na kwenye ligi na timu dhaifu, sio ligi. Ligi yetu ni ya sita kwa ubora katika bara zima la Afrika. Unazungumzaje kama ligi hii dhaifu wenye mpira wao wamesema sisi tuna ligi bora? Lakini nikwambie jambo moja zuri. Mchawi anamjua nani? Sema mchawi mwenziwe.
Ndio.
Kama ligi yetu dhaifu, inakuwaje kocha ambaye yeye amekuja kufundisha kwenye ligi dhaifu? Dhaifu jumlisha dhaifu sawa sawa na nini? Kwanza kaanza yeye aliingia contract kukubali kuja kufundisha kwenye ligi dhaifu. Atuambie yeye dhaifu kwanza, namba moja. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo ziko sababu ambazo zimesababisha watolewe, lakini sio ugumu ama ushindani wa ligi.
Uwezo. Na moja aliyesababisha Yanga kufeli ni yeye mwalimu. Kwenye game approach yake amefeli. Mpira ni mchezo wa wazi, sisi tumeona kwa macho. Awaambie ukweli wana Yanga kwamba mimi nimefeli, mnisamee, mashindano yajayo nitajipanga. Asisingizie udhaifu wa ligi. Ligi yetu iko strong, so dhaifu. Leo nenda kaangalie first 11, hata ndugu yangu anajua mpira hapa. Unaendaje kuweka mastreka wote watatu tegemezi wenye aina ya staili kucheza sehemu moja, unaenda kuwapanga uanzishe, unamfunga nani? Nani unamfunga? Yaani hawa wangejiongeza ni bora mara 100 wangeenda kumsajili Jobe, angewasaidia kwa sababu hata sisi Simba alitusaidia, alitupeleka robo finali.
Funga kwenye zile goli 6 kama sio 7.
We kama una timu striker unamtegemea afunge mpaka akaombewe, unaweza kwenda kufunga klabu bingwa? Kama mchungaji hayupo, nani atamuombea? Ndio mastreka wa Yanga ili wafunge wakaombewe. Ewe Mungu Baba uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, utukufu wako uwe, umjalie nguvu Sweka wa Yanga aweze kushinda mechi na Waarabu. Anaumwa mchungaji, nani atamwombea?
Lakini wanasema licha ya nyie kuongoza kundi, kitu ambacho wao walishakifanya kwenye kombe la shirikisho misimu miwili nyuma na wakafika hadi fainali. Kwa hiyo standard za nchi kwenye hii michuano bado wanazishikilia Young Africa.
Omari mdogo wangu, nikwambie katika maisha, ishi maisha yako. Na katika mnyama duniani, sijui kama ndege, sijui mnyama astahili kuigwa ni kenge. Maisha ya kenge baharini, si ndio? Lakini akija nchi kavu, mvua ikimnyeshea anakimbilia wapi? Sasa unamuona kenge ana akili? Hayo ndio akili za watani zetu. Sasa hivi wanasema sisi tumecheza fainali. Sisi wakati tunacheza fainali mashindano haya, yule bado yuko shule. Na moja wa mashahidi kama sisi tumecheza fainali ya mashindano haya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati alivyoalika Ikulu, anawaambia jambo hili mlolifanya sio mara ya kwanza, limefanywa na timu 1993. Mbona hakukana na kukataa? Sio kichaka cha kujificha. Waambie kama kichaka cha kujificha kimebaki kimoja tu, KMC.
Kwenye ligi ya nyumbani.
Kwenye ligi ya nyumbani tu KMC she. Lakini sasa hivi Dar es Salaam Young Africans na timu yao wakikutikana Terminal 3, kamata weka ndani. Terminal 3 wanakwenda wanasafiri kwenda wapi? Terminal 3 kamata weka ndani. Yanga sasa hivi wanatakiwa Terminal 2. Mbeya, Songwe, Arusha, Mwanza, Bukoba, hiyo ndio seri yao. Sasa hivi ndege ndefu tunapanda sisi tu.
Na ndio maana mmefurahi sana kutofuzu kwao.
Bango liwapo hilo. Tumefurahi hawajafuzu. Wewe jaribu kufikiria mdomo ule wa Ally Kamwe ndio hawa wangefuzu katika haya mashindano ingekuwaje? Wewe jaribu kufikiria. Kuna muda mwingine Mungu anawasikiliza waumini wa kweli ambao wanafanya ibada vizuri na kumuomba. Na mimi nimefanya research katika nchi, waumini wa kweli wanamuomba Mungu kizati ni sisi watu wa Simba. Maombi yetu Mungu anayapokea kwa sababu tulikaa chini saa 7 usiku kumwambia Mungu, uliumba mbingu na ardhi, hawa Yanga wakipita sisi hata riziki zetu kuzipata kwa shida. Waondoke kwenye mashindano, Mungu akasema msipate tabu, niachieni mimi.
Akatenda.
Mungu akatenda. Dakika 90 goli moja, unapiga mashuti matatu, lenga goli moja. Kakimbia ndugu yangu yule kule, kafunga swala, unafikiri sasa hivi la asili. La asili bado Swaiba njoo. Wewe mimi na wewe watani tu. Mimi na wewe watani tu, njoo Swaiba tuongee, usikunje swala she.
Wao walipeleka medali ya mshindi wa pili kombe la shirikisho. Nyinyi mmefika hatua ya robo finali. Pengine mnatamani kitokee nini? Pengine nanyi muonekane pale Ikulu baada ya kumaliza safari yenu kwenye hii michuano.
Omari, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Simba Sports Club tuna maagizo kutoka aliyekuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu John Joseph Pombe Magufuli. Moja ya vilabu ambavyo Magufuli wakati yuko hai alisema nyinyi ndio mnatakiwa kuletwa ubingwa wa Afrika mara ya kwanza ni sisi. Kwa hiyo sisi kila tukikaa mindset zetu kwamba tulikuwa tunamkubali rais, lakini moja kukubali na kwenda kuvitenda vile ambavyo alivyofanyaje, alivyotuagiza. Lengo letu kubwa, target yetu kubwa kuhakikisha tunaleta ubingwa katika nchi. Hiyo ndio target yetu. Kwa sababu moja tunafanya kwa sababu ya maslahi ya Simba yetu, lakini pili tunafanya kwa sababu ya kutekeleza amri tuliyoachiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli. Target yetu mwaka huu, mipango yetu mwaka huu, inshallah kwa juhudi za vijana, Mungu ikimpendeza, tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Sawa. Kuna watu wanasubiri magoli ya Mpanzu, ni kama siku zinazidi kusogea. Wewe imani yako ipoje kwa huyu mchezaji wenu ambaye mmemuongeza kwenye dirisha dogo la usajili?
Moja katika usajili bora ambao Simba alofanya kumleta Elie Mpanzu. Na mimi naamini aliyeleta mleta Mpanzu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, amgaie pepo. Leo huwezi kuizungumzia Simba kwenye kufaulu robo finali ya shirikisho barani Afrika bila kutaja mchango wa Elie Mpanzu. Wataalamu wa mpira nyinyi mnajua, mnasema kwa assist. Goli la kwanza la kwenda kufunga Kibu Dennis, assist na assist nani?
Mpanzu.
Elie Mpanzu. Goli la pili japokuwa assist imetoka kwa Shomari Kapombe Baba Esther, lakini mpira ulianzia kwa nani? Elie Mpanzu. Kwa hiyo moja ya sajili bora ambao Simba tulofanya. Na mimi naamini Kwa nguvu za Mpanzu ukiongezea na nguvu za wachezaji ambao tulikopo, tunakwenda kufanya jambo kubwa sana katika Afrika, katika nchi hii mwaka huu.
Maoni yako ni yapi kwenye swala la kuchangia lile deni la adhabu ya Kafu? Wanasimba wameonekana kujitoa sana, lakini maoni yakawa ni mengi sana kwamba sio tu tuishie kwenye hili deni, hata ikitokea uongozi kuna mchezaji wanamtaka, lakini pia mfuko wa uruhusu, basi watoe uwanja kwa mashabiki, watu wachangie. Wewe unalizungumziaje Mikoi Kisugu? Nalipitisha
Katiba ya Simba ibara ya 6 inasema wenye timu ni wanachama. Kwa hiyo kwamba jambo lolote ikitokea la kuchangia, sisi tukichangia ni moja kwenda kutekeleza moja ya maagizo ya katiba klabu ya Simba. Na sio sisi tu, hata serikali ilifanya marekebisho ya sheria. Baraza la michezo 2012 BMT, wenye asilimia 51 tabaki kwa nani? Wanachama. Kwa hiyo sisi tutakapokwenda kuchangia timu yetu ni moja kukamilisha utaratibu ambao unatuhitaji, lazima tufanyeje? Tuchangie. Lakini cha kufurahisha sio sisi tu. Mwaka huu katika kuchangia wamekwenda kuonekana wenye asili ya Simba ambao wanako Yanga. Godi Yanga amekwenda kutuchangia sisi, amekwenda kuchangia timu yake ya asili na akaposti kwenye ukurasa wake kaichangia Simba. Last Born katuchangia. Na ukitaka kujua umuhimu wa timu hii, wao watu wa Yanga wanapambana kuona timu yao na qualify, Godi Yanga anapambana kuichangia Simba ili mambo yake yaende vizuri. Kwa hiyo kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kwenda kutekeleza majukumu yao. Maana yake tunapokwenda kutoa kwenye timu yetu, tunakwenda kutekeleza majukumu yetu kama wanachama na kama wamiliki wa klabu. Kwa hiyo endapo uongozi tuliwapa dhamana na mamlaka kutuongoza, wakiona jambo hili linapaswa kupeleka kwa kina Kisugu kwenye mali yao, wachangie timu yao, sisi tuko radhi na tuko tayari.
hata kwa usajili wa baadhi ya wachezaji
Tuko tayari, lakini mimi naamini bado majukumu haya mwekezaji wa Simba bilionea Mo bado anaweza kuyatekeleza. Inshallah tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Uwepo wa Mo, kuna watu wanaumia. Kuna watu wanafunga sala saa 4 asubuhi aliyakuwa si wakati wa kwenda kufanya ibada kwa sababu ya Mo yupo. Na sisi tutaendelea kumpambania, tutaendelea kumlinda. Kwa sababu uwepo wake sisi tunafurahi. Na ndio maana leo tunaandika mabango tunatembea nayo. Tumefurahi hamjafuzu. Tumefurahi hawajafuzu.
kubwa hiyo,
Mzee pale anaongezea anasema agusa achia kwa Mkapa no.
kwani kwa Mkapa tena hakuwahusu?
Hasa kwa usu kwa Mkapa anakwenda kucheza nini? NBC tukutane pale. KMC. Sijui nini Federation Cup tukutane wapi? KMC.
Dabi ya Kariakoo mwezi wa 3.
Wapi tunakutana? Wakaombe labda. Lakini kisheria kabisa ule uwanja tunaumiliki sisi katika mashindano ya kimataifa. Yanga akipita sasa hivi kama ninavyopita mimi kwenda daladala kwenda Mbagala tu.
Ni kama unaona dabi ya Kariakoo inachelewa kufika kwa hizi kero ambazo kwa sasa mnawapa kwa wao kuto kufuzu.
Omari, target yetu sio kwenye dabi.
Okay, sawa.
Target yetu ni kwenda kutekeleza amri ya Mheshimiwa Rais aliyetangulia Magufuli kuleta ubingwa wa Afrika katika nchi hii. Haya mambo ya dabi yapo na yataendelea kuwepo. Sisi dhamira yetu na nia yetu kwenda kuonyesha ubora wetu kwenye bara la Afrika. Leo hii tumepewa dhamana kubwa na shirikisho la mpira barani Afrika. Moja ya dhamana tuliopewa 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Leo itakuwa aibu nchi ambayo inaandaa mashindano ya AFCON kwenye mashindano ya Kafu tupeleke vilabu viwili. Simba tumesimama imara, Yanga wamekimbia, sisi tunaendeleza gurudumu. Inshallah tunapeleka timu 4 mzee mwaka huu.
Kwa hiyo Tanzania kwenye mikono salama.
Tanzania bado iko mikono salama. Na tunamwambia mama yetu, rais wetu tunampenda wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande wa michezo asiwe na pressure, nchi iko salama na sisi Simba tutaendelea kuilinda na mjukuu wake Samia mshabiki wa Simba aendelee kuenjoy.
Nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana Clouds kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Niendelee kuwapongeza mashabiki wa Simba, tuendelee kuiombea dua yetu, timu yetu dua ili iweze kufanya vizuri, lakini sio dhambi kuendelea kuiombea madua mabaya Yanga isiweze kufanikiwa katika mambo yake. Inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, hawatofanikiwa katika mambo yao yoyote.
Kila laheri.